Boys, wimbo unaitwa Manake Nini? Hiyo manake nini? Mambo vipi Fresh Boys?
Fresh fresh bro.
Kama kawa.
Kama kaa.
I say hii hapa hii kama da, hii hapa hii kama sio hii. Inabidi sogea hivi kidogo alafu huyu mwingine ata shift. Mambo anakuaje lakini?
Safi.
Mzuka eh? Fresh Boys au sio? Kitambo hatujaonana washikaji zangu.
Yeah, mzee.
Yeah.
Kitambo sana. Mlikuja kipindi kile bado ilikuwa hata jina lilikuwa bado kipindi kile. Si ndio
Yeah.
Yeah.
eh? Mlikuwa tu mmekuja ile ilikuwa ni challenge sio ni nini ile country ile ilikuwa Take One.
Yeah, take one challenge.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa mmejiita kama Take One Crew na nini.
Yeah.
Kwa sasa mnajiita Fresh Boys.
Yes, sir.
Yeah. Sir.
Ili hivi ile jina nani alilipendekeza la Fresh Boys?
Yeah, Country Wizzy.
Ah, Country mwenyewe.
Yeah.
Why Fresh Boys? Aliwaambia kwa nini?
Ah, yeah, not to refer kama sisi fresh product.
Fresh product.
Yeah, kwenye industry kwa kona.
Ah, ni fresh kweli?
Fresh kweli.
Yeah.
Eh. Isije ikawa yani wazee mshaoza alafu mnasema mko fresh.
Fresh kweli mzee.
Nah.
Hamjaoza eh?
Yeah.
Ah, mimi nawajua kama mjaoza kwa sababu kipindi kile mlifanya poa sana.
Brand new.
And by the way, imechukua muda sana kuweza kutengeneza crew iliyokamilika. Hivi kuna aliyepungua kweli?
Nah.
Hapana.
Hamja, mliko vile vile?
Yeah.
Okay. Amepungua mmoja? Nani kapungua?
Ah, Jim.
Ah, okay, of the time of your challenge. Yeah.
Ah, kwa hiyo amepungua. Kwa nini anataka kwenda solo au
Yeah, lakini ilikuwa bado hajaformiwa Fresh Boys at the time.
Yeah, ilikuwa bado haija formulate kwamba sisi ni Fresh Boys. Ilikuwa ni ile kipindi cha challenge.
kipindi cha challenge?
Tulifanya watano.
Yeah. Yeye kaenda wapi sasa? Kapotelea wapi?
Changamoto tu za kimaisha.
Changamoto, personal
Yeah.
Na tumeshindwa kuwa together.
issue.
Ah, ila haja quit.
Amequit au?
Hapana.
Nah, hajaquit.
Mwanetu, we still got his back.
Ah.
Kama kaa, yeah.
Okay. Nikumbusheni sasa majina. Wewe nani vile?
10K.
10K, yeah, 10K degrees eh?
Yeah.
10K degrees.
Yeah, brother.
Me Grand Jeezy.
Grand Jeezy, yeah, Grand Jeezy, eh?
Me T-Boy Millie.
T-Boy Mill. Ah, kitambo sana kweli yani.
Mimi
Hivi inafika miaka 2 mwaka.
mwaka mmoja.
Mwaka na miezi.
Okay, na mzee?
Six too good.
Six too good. I say safi sana bwana. Sawa bwana, mmerudi na baada ya ukimya wa muda mrefu mmetuletea hii inamaanisha nini eh? Inaitwa
Manake nini?
Maana yake ni
maana yake nini? Okay, maana yake nini? It's a song ambayo kidogo imekuja na idea tofauti sana unajua eh? Na tulitegemea kuwa labda mngekuja na idea fulani ya mikwala sana, lakini mmekuja kama mmetulia hivi yani kama mnakula timing hivi, si ndio?
Yeah.
Why mmekuja na hii idea ya maana yake nini?
Yeah.
kwanza tuliona tuje na kitu ambacho kinaweza ikawa relatable na maisha halisi ya Kitanzania, sababu content iliyoongelewa kwenye hiyo ngoma ni miaisho fulani ambayo inakuwa inatokea kwenye hustle za kila siku.
Mmesagia sagia sana kunguni.
Yeah.
Hasa mademu, mmewasagia sana kunguni mademu. Wamekufanyani nini?
Hello.
Hamna. Ni mambo tu ambayo yanatokea kila siku. Kwa hiyo tuliona tuanze na kitu ambacho audience wote wanaweza wakarelate.
Yeah, relatable.
Kwa instead of kuja na mikwala na vitu kama hivyo. Mikwala ipo, tutaiona mbele, lakini tunaanza kwanza na kitu ambacho kila mtu anaweza akasikiliza na akaelewa.
Yeah.
Yeah, mmesagia sagia sana mashauri. Mwanangu hapa anasema kama una blue tick wa kuzingatia sio DM au?
Amini, amini, kweli.
Mzee unaonekana umechezea sana vibuti mwanangu DM.
None.
Before ya kuwa hapa tuseme uso, lakini sasa hivi pengine si
Tumejipata, tumejipata.
zinajibiwa kidogo DM.
Sasa hivi hatutumi, sasa hivi tunasubiri zije.
Zinatumwa.
Ah, kwa hiyo kuna step, kumbe unaenda kwa step.
Yeah, mabadiliko kidogo.
Mabadiliko, maendeleo.
Evolution of man.
Da, kweli blaza yenu nimefeli. Nilikuwa unajua kwamba unatuma kumbe mnasubiria sio. Sasa kwa wasanii wengi kuwa kwenye group wengine wanaona sio dream yao eh.
Yeah.
Wengine wanataka kubakia kuwa solo, na walioanza kwenye groups pia wengine wanatawanyika na kuamua kuwa solo. And the last time nyinyi mmekuja niliwaona mkiwa na uwezo mkubwa sana. Yaani kila mmoja hapa anajiweza. Mlifanya ile freestyle nakumbuka hapa na ilienda sana if you can remember.
Ah, yeah.
Yeah.
Ipo kwenye Paskinasa kule. Kwa hiyo kila mmoja na uwezo wake. Nini hasa kimewaaminisha kuwa mkikaa hivi pamoja kila mmoja atatimiza malengo yake?
Kwanza kikubwa, we've been brothers kitambo kabla hata kuwa Fresh Boys, kabla ya kufanya challenge. Unajua kila mtu tumekutana sana studio. Kwa hiyo mimi namjua Six way back kwenye hustle zake za muziki, unajua namjua Grand G the same kama unavyomjua 10K. Kwa hiyo tulivyokutanishwa kwenye Take One ilikuwa kama Kama idea nzuri, yani ilikuwa kama bahati kwa sababu wengi tulikuwa tunajuana before. Na baada ya kukaa pia muda mrefu kujaribu kufanya nyimbo pamoja, tumeona nyimbo nyingi ambazo tulizokuwa tunazifanya. Tukienda tukimpelekea mzee mwenyewe alikuwa kama anachanganyikiwa, anaona kabisa mbona ni noma, unajua kama hii maana yake nini. Kwa hiyo we good na mi pekee na nafikiri wote tuko happy kama Fresh Boys.
All right.
Yeah.
Okay. How many songs tayari mnazo?
50 plus.
50 plus song.
50 and above, yeah.
Mmerekodi ndani ya mwaka mmoja, sio au?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
50 plus songs.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana. Kwa hiyo kwa wastani mtatuletea kila wimbo baada ya muda gani? If you got 50 songs, maana yake mna mzigo mkubwa sana wa
Kama sure.
Yeah.
kuachia, sio?
Yeah.
Yeah, man.
Kwa wastani tunatarajia kila baada ya muda gani hivi?
Kwanza tutatoa EP.
EP, eh?
Yeah.
Ya Fresh Boys, au sio?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
After EP, back to back to back. Tunakuwa tuna stick hapo hapo.
Yeah.
Tena miezi miwili mitatu. You'll be seeing us more.
10K Degrees, niambie kuhusiana na ego bwana. Kila rapper anakuwa na ego. Sasa mtawezaje kupambana na ego ya kila mmoja? You know, yani sasa hizi mko group lakini kila mmoja atakuwa star na baadaye inakuwa ni ngumu sana. Nimeona Country mwenyewe pia ambaye amewakusanya nyinyi hapa bado pia alikuwa na struggle kuweza kuwarudisha OMG wale, ingawaje nimesikia karibuni hapa wamekutana, lakini ukiangalia in reality inawezekana, si walaumu, lakini inawezekana kwa kila mmoja ni ego tu kwamba mi peke yangu naenda, mi peke yangu naenda, na mwisho imekuwa hivyo.
Kabisa. Yeah,
So 10K niambie.
sisi hapa tuwaga tuna niseme ni moja ya motto yetu. Patience and tolerance. Uvumilivu na subira.
Okay.
Yeah, tuna ego tunazo, everybody kibinafsi kivyake, lakini pia tuna one goal ambayo tunataka tu accomplish, which is success kwenye hii Fresh Boys.
Success sasa ndio inaanza kuleta ego, fame and money. Unajua baadaye inawezekana ikawa kila mmoja mwingine akakupenda tu 10K Degrees akakupa madili yake peke yako. Si unajua madili mengine
Yeah.
Hicho pia ni kitu
sio as a group ya kuimba, madili tu mengine, akasema mimi nataka uwe brand ambassador wa kitu fulani na nini.
Okay.
10K ukaanza kupata zaidi ya wenzio, ukaanza kuwaacha taratibu.
I mean, obviously nitawaambia ongea na management ya music label kwa sababu nipo under, nitakuwa sio loyal, pia sio smart move kuchukua ma endorsement deals na manini, wakati I music ndo imetumade wote sisi, imetengeneza Fresh Boys.
Grangees, unaamini kuhusiana na rappers kuendelea kuchukua mziki wa Tanzania to the next levels? Watu wamekuwa na doubt sana rappers kwamba hawawezi kuchukua mziki wa Tanzania na badala yake wapiga mapiano ndo wanaaminika, na mapiano zimekuwa za kutosha, kila siku zinatoka za kumwaga and rappers wanabakia. Naamini kwamba nyinyi Fresh Boys sasa nyinyi ndo fresh, mnaweza kuchukua huu mziki to the next level.
yeah. Anaamini katika hiyo kwa sababu tunaona mfano mzuri kabisa kama Country Wizzy mwenyewe ambaye anatusimamia, tunaona amefanya ngoma na MT, imesumbua sana, imefanya vizuri sana, imeingia kwenye playlist za nchi kadhaa
Of course.
Kubwa sana ya Russia, whatever.
kubwa nyingi. Kwa hiyo naamini na yeye pia anatutengenezea hizo njia ambazo tunaweza tukapenetrate mziki wetu katika nyanja hizo. Kwa hiyo naamini pia sisi tunaweza tukafanya hivyo, tunaweza tukapeleka mziki wa Bongo
All right.
To the next level.
to the next level.
600 na niko na ndugu zangu hapa wa Fresh Boys. Sasa Fresh Boys wakija hapa bwana, haiwezekani wapite hivi hivi bwana, ndugu zangu, au sio bwana? Sasa nani vile niliambia Six Too Good.
6. Yes sir.
Yeah, Six Too Good, umeisikia hiyo beat hiyo?
Nimesikia mzee wangu.
Hiyo beat bwana, hiyo ni from New York City to Dar es Salaam City. Hii inabidi sasa tuifanye. Hii wimbo ulikuwa unaitwa New York City, lakini tuifanye iwe Dar es Salaam City. Na yeah, nataka hii mpaka Busta Rhymes mwenyewe akiona aseme kweli Tanzania kuna balaa. So Six Too Good.
Yes sir.
Hebu twende tuone tunafanyaje hapa kidogo. Let's go.
Yeah, hey yo, we fresh like. Hey yo, we fresh like.
Yeah.
Yo, fresh like this.
Hey yo, we fresh like we yo.
Fresh like we.
Hey yo, we fresh like we yo.
Fresh like what?
Hey yo, we fresh like we yo.
Fresh like what?
Hey yo, we fresh like.
Yeah.
Skia. Yeah. Turn me up, kidogo. Yeah.
Let's go.
Look.
Sijafika on my 20s la mifuko inaonyesha I'm still broke, na pambana usiku mchana na bado sipati hope. My homie says ukiaso unaweza kufeli pia, ila wezi acha kuwaso tikisa ya failing fear. Yeah, I'm still here, shatoka nyuma ya pazia, I'm still the underdog na biggies wananifia. Ule msemo wa kila ngoma mazishi si upo clear. I'm sick and tired of killing these niggas, let's end here. Hii hapa ndo generation ya style kwa beat ngumu, yani fusion ya flow kali kwa hisani ya bapa na ndum. Marapa wa uwe rapa, marapa watu wa hukumu waloshinda kukinukisha. Sangoja nchukue jukumu, hashtag mtumwa ndoto, rapa so kitoto, rich ass nigga na muonekano wa kiloko, shabiki wa msoto, kesha kama popo nipake bonge la figa kwa benki paka mtoto.
Oh. Oh. Oh.
Let's get it.
Oh.
Hey yo, we fresh like we yo.
Okay.
Hey yo, we fresh like we yo.
10K degrees, let's go. Let's go, let's go, 10K.
Hey, Dar es Salaam City. Damn it. Yeah. You saying Fresh Boys and we popping hard. Yeah, too cool mtaani, we rocking good, we be living good. I ain't music got me in the hood, so I be rapping every day, nigga. But I pray my hopes get bigger.
Yeah.
So tunastarehe EFM na Jabiri Salem, we doing good, bro. We in the mood, bro. We rocking everything. Si tupo kwa hibiti 'cause we in the mood, bro. So tunaondoka mdogo mdogo, tukupe kisogo, man.
Oh.
We rap, rap every day. We cool, man. Yeah, we in the hood.
Oh.
Ngoja kuelekeze kidogo. Mistari ni mingi usinipe kisogo, man. Be on be sitting on the mic and I be feeling good, bro.
Oh.
And I be losing off my mood kwa sababu sina verse kichwani. I be freestyle kama nini, nigga, you know what we doing every day.
Oh.
Tupo hapa kiumakini and we rocking every day, every single day, minute. Wait a minute, Jeezy, you good? I think I'm getting a little scared, brother, 'cause I be rocking this shit, sina Gucci, Fendi, wala Prada, but and I be stepping on the ladder, and I got fluids, by the way, yeah, rap like I'm driving up anyway.
Let's go, Grand Jeezy.
Yeah.
Mpasie Grand Jeezy tuone. Here we go. Grand Jeezy, let's go.
Yeah. Jeez. Woo.
Mm-hmm.
Yeah. Yeah. Right. Hutoweza ku keep up. Just follow my footprints, I'm on a new thing. It's the new wave and I'm kicking like I'm Lil King. DJ nyonga fasta chiza kake situkute. Gusa unate kwa hizi ladha kivipi wavunge. Married to the game, tumeshazifunga pingu. Pay attention, mi ndo ile bidhaa dimu. Nimeshapanda bei, nauza talent nijikimu. I'm on to the next, kibandidu wenye uwezo wa yeah, wenye uwezo kama wangu bongo dimu kama shpapi zenye flat tummy. Nipo kwenye game, takiongea tukutane uwanjani, tuone nani mwenye uzito kwenye mzani, tuone nani kaja pupa kuvamia fani. Toa macho kwenye pesa usitoe jicho. I am made of black OG, sio ya piko. Najua kama najua hata msipo nipo jiko. All about the bread, nasafishe zo sahani yatonifiche vijiko. Yo, we fresh like we yo.
Fresh like we
Oh.
Yo, we fresh like we yo.
yo. Hey yo, we fresh like we yo.
Fresh like wood.
Fresh like we yo.
Fresh like we yo.
Yo, Millie, let's get 'em.
Okay. Ngoja nikuanzishie mwanangu. Uko ready?
Yeah.
Nani vile?
T-Boy Millie.
T-Boy Millie.
Yeah.
T-Boy Millie from Fresh Boys. Let's go.
Let's go.
Here we go, here we go.
Yeah. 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 Ukiwaona gang gang deep down the plastic fake, nahitaji challenge ngumu kichwani zaidi ya hate, 'cause these niggas they don't love me no more. Sio case tazidi fanya wepesi, cheki nyuma toka vyuma vimekaza, wanatembeza blue ticks kama tuna gomvi brother. Squeeze simu ikiita tu ni mother, sio mabebe hata wanao wa karibu, cha ajabu atakushangaza. Listen, sandiki ngoma, I'm trying to speak facts. Na kama hujanisoma get your shit right. Na kama used to gash, get your shit back and listen sort of bang. Don't be always on my phone. Sina muda, ready with my game, mbona tukusomi buda, acting like a die young, tunajua unazuga kwa vipande 30 tu unageuka Yuda, what's wrong with you?
Ukayuda. Yeah.
Yo, we fresh like we, yo.
Fresh like wood.
Fresh like we, yo.
Yo, we fresh like we, yo.
Fresh like wood.
Hey, yo, we fresh like we, yo.
Fresh like wood.
Yeah. Sogea zetu uone tungo zinavyotungwa.
What?
Sogea zetu uone rappers wanakunjwa. Sogea zetu uone wanyako wanatungwa huku mshua jua kivuta jiongeze katafute chumba from now girl.
Yeah.
I'm a blow. Afu moja yarudiki kwenye ndoo.
Yeah.
Usizani kwamba sijaona picha zako ambazo umetumia wana ukijisnap kwenye kioo, what you want?
What you want, girl?
Nataka kuwa star. Yeah, kila kona kila mtaa. And you thinking maybe bila wewe siwezi ng'aa, na ukiposti picha zote yani utupu na hujavaa. Listen, forget it. I wanna jipe napo meme na hizo vesi zao ambazo nazitoa kwenye memes. Nachohitaji biki tu madini mimi niteme, wanna jipe toa rappers mwanangu niulize mimi.
Yeah. Yeah, I am Kadema, I am feeling crazy, but mbaya sina story ya mapenzi labda kuelezea mimi na fresh genge na maisha bwanga, that's another story bwaga, my brother.
Mpe headphone, naona mzuka umempanda huyo.
Holla, holla.
Kusuzi ladha.
Let's go, let's go, let's go, 10K degrees.
Love now saying cheers. Nahisi muda wa kuweka everything clear. Yeah. Yo kuwepo siseme tumeshed the same tears. Might grow some long beard. Napatikana Kosovo ndo nilipotokea. Mabibo kuishi sikufichi, the hood is not fair. I told you not to compare. I'm tryna get it, inabidi kwanza ku face fear. Sombe tukitokea, I'm light it up, yeah. My need it, my shoot cup, yeah. Yeah, you know we do, bro.
Okay. So Fresh Boys, au sio bwana, iliwapa kidogo leo dundo fulani hivi la kinyama sana, eh?
Yeah.
Sasa ndo madundo wenyewe, si unajua bwana, yani sio ile yani unajua yani sio biti za Koka. Koka meneja wenu, si unamjua ana biti zake, biti zao wenyewe wanaweka viglasi vyao viko robo nini. Unazijua biti zao? Biti zao wanakuwa wanacheza kama wanadegedege hivi yani. Na wanafanya hivi utafikiri wameshika fimbo kumbe hawana kitu. Sawa sawa, so Fresh Boys, asanteni bwana. Na sasa mimi nataka sijui nani hapa atuambie mchaguano wenyewe, atupe ni simple speech tu ambayo itatuthibitishia kuwa Fresh Boys wataweza kutengeneza legacy ambayo ilitengenezwa na baadhi ya groups kubwa. Game la rap la Bongo, si ndio? Tutazungumzia kwanza Unit, si ndio? Tutakuja tutazungumzia kikosi cha Mizinga, TMK wanaume, nani wengine ni mwasau, Nako Tunako, Weusi pia waliokuja hapo, si ndio? Hao wote walitengeneza legacy. No, now mimi nafanya kile the classic, tukizungumzia vitu classic kuna story nyingi sana, so unajua behind them na nini ambazo wao waliziacha. Ninajua kuwa wanafurahia sana wanapoona vijana wanakuwa pamoja namna hii, lakini pengine wanakuwa na mawazo kwamba je, wataacha alama ambayo wameacha wao. Vishawishi ni vingi sasa hivi, pesa ndio inazungumza zaidi. Wao ilikuwa more of love, pesa ilikuja baadaye. Mtaweza kutengeneza hii legacy ambayo hawa jamaa wameiacha na kwa namna gani? Sijui nani anaweza kutupa hapo ka speech kadogo hako.
Any of us.
You know, najua kamtihani, lakini hem tuambie.
Okay. First and foremost, kwanza tumesikia ndio reviews kadhaa, tumesoma pia comments kwamba watu wanasema, unajua, kwa sababu sisi pia tumesema ni family na ni brothers pia since way back, kabla hata Fresh Boys kuwepo, na tumeshapitia pia mambo mengi ambayo tunachukulia kama challenge. Unajua mwezi binadamu hatuwezi tukakaa pamoja, and we've been together for almost 4 years. Kwa hiyo tunajuana nje ndani, tunajua weaknesses za kila mtu na tunajua jinsi gani pia tunaweza tukazimonitor na kuhandle hizo weaknesses. Japokuwa tumepata hizo kwamba hapana, ndugu wenyewe wanagombana kisa hela, kisa nini, ni mambo ambayo yapo yanatokea, lakini kitu ambacho tunaweza tukawashua wa Tanzania na dunia nzima ni kwamba tunajua jinsi ya kuhandle whatever we be going through, kwa sababu tunajua tabia za kila mtu.
Hapo hapo utamalizia baada ya sekunde chache.
Okay. And kuhusu legacy, we are very sure of what we are doing, kwa sababu hata jina lenyewe Fresh limetokana pia na fusion ya mziki na aina ya mziki ambayo tunaifanya. Kimsingi ni hip hop kama kawaida, lakini ni hip hop ambayo iko diverse sana. Kuna flavor tofauti ambazo nyingine hata sisi wenyewe tulikuwa tunafanya studio tunauliza hii hip hop tunahitaji, maana kuna trap, kuna drill, kuna nini. Kwa hiyo tuna session ambazo tumefanya tunakuta tuna create kitu out of vibes ambao tunasema like this might be new, unajua hiki kitu kinaweza kisiwepo kwenye industry. Kwa hiyo yes, we might introduce some things ambazo ni vizuri na ambavyo havijawahi kuonekana, which I believe for sure inaweza ikaleave a very big legacy behind us.
Sawa sawa. Alright. Sawa bwana, kwa kuwa bwana Country kanikimbia hapa.
Anaumwa.
Country leo katukimbia leo, kwa hiyo tutajua, lakini mimi nawatakia kila laheri ndugu zangu, au sio?
Shukrani sana.
Yeah, all the best na ndio hivyo, kama muda ketu ndo kishaisha haka. Kwa hiyo naamini tutakutana tena na tena, au sio?
Sure bro.